Jaribu la Mungu halikuondoi mbali na Mungu. Jaribu la Mungu, hata kama unapita, una madeni, una shida fulani, umeinukiwa na watu, utaona moyo wako hutafuti makundi, hutafuti wengi wape, hutafuti kuchafua. Utaona wewe unajitenga kutwa kutafuta uso wa Mungu. Kutwa unakuwa mtu wa machozi, na ukikaa mwenyewe ukiingia tu ni kama ulikuwa unasubiria tu, ngoja niingie tu, niingie hicho kichaka, niingie hicho chumba. Hatujambo, tuko vizuri. Tupo, asante. Unangojea tu huyo mtu aondoke. Akiondoka tu ukikaa chumbani namna hii, unajua ukianza maombi roho anafurika ndani yako, halafu unatokwa yale machozi ya moto. Ujue huyo mtu anateketezwa ndani, kwa sababu Mungu anataka kupita ndani yake ili apate kumuongoza. Sema amina. Ndio maana alisema Yohana Mbatizaji, akasema mtu aliaye nyikani, nitengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ili Bwana utukufu apite katikati yake. Bwana anaambia jaribu lake anapolileta, hata ili mtu ili afike kwenye hatima, yeye anang'ang'ana na moyo wa ndani. Haumfanyi yule mwanadamu amwache Mungu, inafanya huyo mtu amtafute Mungu kama kuku anayetaka kutaga. Kuna sehemu yake Bwana, kuna sehemu ya kukaa na Bwana, kuna sehemu ya kuteketeza moyo wangu, kuna sehemu ya kumuita ashuke, kuna sehemu ya kumwambia Baba, majeshi yako yako wapi? Shuka upigane upande wangu, shuka utende mambo Baba, si kwa kisasi changu, ni kwa mapenzi yako, kwa ajili ya njia yangu iweze kwenda sawa sawa. Sema amina kama unanielewa.